Tunaendelea kuongea kuhusu authentic leaders, na kwenye Daily News ya tarehe 1 Februari pia nimeona mfano mzuri sana ambayo headline inasema "Dr. Mabula stresses moral values on real estate agents." Yaani imenifurahisha sana kwamba kiongozi wetu ambayo ni waziri wa ardhi Dr. Angeline Mabula amepongeza na amesisitiza nini professionalism kwenye hii sekta ya real estate, na CBE and ambao ni College of Business Education and Association of Real Estate Agents wamefanya ubunifu kwa kuwa na kozi ambayo inaenda kuwaelimisha na kufanya mafunzo kwa ajili ya madalali ambayo wanafanya kazi ya real estate, na hii ni step nzuri sana yani, kwenye mjadala wetu ya kuwa authentic na genuine, hii ni step kubwa sana, na kuona kiongozi wetu wa nchi pia ambayo ni dhamana kuhusu mambo ya real estate anai encourage, inatupa inspiration kuendelea kuwa genuine kwa sababu ya major reasons kwa nini unatakiwa kuwa authentic. Namba moja kwamba sisi informal activities yetu unaweza kuziformalize. Hii inatupa kidogo ushindani ya kwenda kwenye biashara ya kimataifa na kujenga uaminifu na ukweli na wa kufanya kazi. I think consistency kwenye hili ni muhimu sana, kwa sababu amesema kuna watu ambao wanaweza kuchukua kiwanja imeshauzwa kwa mtu mwingine, anaenda kumuuzia mtu mwingine. Sasa faida yake nini? We leo haukuwa genuine, umefanya kitu kwa ajili ya mara moja, umeshagundulika, kumbe hiyo kitu ulifanya ni ulisema uongo. Reputation inaenda wapi? So why do it? Unajua kwa nini unafanya hivi? Ukiendelea kugenuine unapata repeat business, ukijifunza, unajifundisha sheria, unakuwa na confidence ya kufanya vitu kwa nidhamu na unapata ushirikiano pia. Kwa hiyo hiyo ni step kubwa kwamba tukijifunza ni njia mojawapo kuwa authentic na genuine. Akatoa mfano nzuri sana ya other industries like in Kenya and South Africa ambao heshima na appreciation ya brokers na madalali huko inakuwa kubwa because inawezekana kuwa genuine. Kwa hiyo mimi naamini tukiendelea kuwa genuine na kuwa na maadili mema, ethics nzuri, tunaweza kufanikiwa. Kwa hiyo nafurahi sana leo kuiona hiyo article. Asanteni sana.